Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na wakazi wa Pwani leo wamefanya maandamano katika kaunti ya Kwale kuidhinisha siku ya kimataifa ya watu ambao wametoweka kwa njia za kutatanisha. Wakazi wa Kwale wamelalama kuwa wananchi wengi kutoka eneo hilo na maeneo mengi katika jimbo la Pwani wametoweka na kisha kupatikana kwenye misitu wakiwa wameuawa.
We want to send a very clear message. It is the responsibility of the government or the police to ensure that the citizens are protected, and in case anyone gets missing, it is also their responsibility to make sure that those who are missing are able to be gotten and reunited with their families.
Kama mtu amekosea, mtu ameshukiwa, mtu ashikwe, ashtakiwe, apelekwe kotini, ashtakiwe na afungwe. Mambo ya kupoteza watoto wetu tumechoka. Sisi tunaogopa hata kupata ujauzito kwa sababu tunaogopa watoto wetu wapotezwa kila kuchao.
Leo ikiwa ni siku ya waliotoweka kwa njia tata na kisha kuuawa, familia moja katika kaunti ya Garissa wanaomboleza. Kisa na maana ni kuwa mmoja wao alitoweka usiku wa kuamkia leo kwa njia isiyojulikana.
Mimi mwenyewe personally nimeuliza, just they have to identify themselves, watuonyeshe sheria kwamba wao ni serikali. Kuuliza tu wameanza kunipiga, wakachukua na ndugu yangu wakamweka kwa gari ambao ni Probox. Registration ya hiyo gari ni KAT 002Q. Tulipopeleka police station hiyo gari registration number, wamesema hiyo gari hayuko, hiyo namba ni fake.
Ershad Adhan Abdullahi mwenye umri wa miaka 35 na baba watoto wawili alitekwa nyara akielekea eneo la Fafi ambako hununua maziwa ya ngamia na kisha kuuza mjini Garissa.
Hatujalala tangu jana mpaka sasa hii. So painful actually. So tunataka hiyo serikali ichukue hatua.
Kulingana na nduguye Siyat Hajir, jamaa huyo alitekwa na watu watatu ambao walikuwa wameabiri gari ya aina ya Toyota Probox na kisha kutoweka naye kwa kasi kubwa. Familia yake iliripoti kisa hicho kwa polisi. Polisi wakadai kuwa nambari ya usajili ya gari hilo KAT 002Q kuwa gushi na hivyo basi kuwa vigumu kufuata watekaji nyara hao. Kwa mara nyingi polisi wameishia kulaumiwa kwa vitendo hivyo vya kinyama, nao polisi wakidai kuwa watu hao ni magaidi wanaohatarisha maisha ya Wakenya. Wakazi wa pwani na kaskazini mwa Kenya ambao ndio wameathirika kwa njia kuu, sasa wanataka kamati za bunge kuhusu haki pamoja na waziri wa usalama Fred Matiang'i kufanya uchunguzi wa kipekee kubaini jinsi ambavyo mamia ya wananchi walivyotoweka na kuuawa kutoka maeneo hayo, wakiongeza kuwa maafisa wa polisi waliotekeleza mauaji hayo wakamatwe mara moja. Mashirika ya kutetea haki wameitaka serikali kufidia familia za waliotoweka na kuuawa kwa njia zisizojulikana. Giverson Maina, K24 Wikendi.